Hello, mambo vipi? Leo nataka nikuonesheni namna ya kuinstall WhatsApp mbili kwenye simu moja. Yaani uwe na WhatsApp mbili kwa kutumia simu yako hiyo hiyo moja. Cha kwanza kabisa nachokihitaji, unakwenda Play Store kwa ajili ya WhatsApp hii ya kawaida ambayo kila mmoja anakuwa nayo. Unatafuta tu WhatsApp. Hii hapa kama huna kwa ni update tumia yangu, lakini kama huna una download, na kama unayo basi kama umekwisha install yenyewe hii unaacha. Tunakwenda step ya pili kwa ajili ya ku download hiyo WhatsApp ya pili. Naona kwa sababu nitafanya hizo zoezi baadaye. Basi kwa hiyo tuende kwanza tuanze hilo la pili sasa la kuinstall hiyo WhatsApp ya pili. Yenyewe huwezi ukaipata Play Store. Kwa hiyo nitachukua browser yangu, natumia Opera Mini. Kwa hiyo unaingia katika browser yako, somehow tu simu imekuwa nzito kidogo, kwa tuvumilie. Ya imekwisha funguka sasa. Ninaingiza hiyo WhatsApp ya pili, yowhatsapp. Kwa hiyo ndo naotafuta yowhatsapp. Hii ni WhatsApp application ambayo inatengenezwa na third party. Naona latest version hapa walioweka ni hii yowhatsapp version 8.10. Kwa hiyo naifungua niweze kuidownload. Kwa hiyo wameeleza maelezo yao mengi hapa. Kwa hiyo kuna upuuzi mwingi sana hapa mpaka chini. Wanazo version nyingi nyingi, lakini mimi nataka nikuonesheni kutumia hii yowhatsapp. Kwa hiyo ninaitafuta, kwa hiyo nita click download na download hiyo APK. Kwa hiyo nimekwenda sasa kwenye official nani yao. Kwa hiyo nataka 8.10 kwa sababu ndio ya mwisho kabisa. Kwa hiyo na click hapa download. Niambia 52, ninaipokea, kubali download. Tayari imeanza kudownload. Kwa sasa itanibidi nisubiri sasa iweze kumaliza zoezi hilo la kudownload, maana kwa internet yangu hii itanichukua kama dakika 5. Basi nadhani nimemaliza. Tunaweza sasa kuendelea na zoezi letu la kuinstall hii WhatsApp. Kwa nitai-click, itakwenda kuistage hiyo app yetu, Lakini kama hujawahi kuinstall WhatsApp kutoka kwenye source nje ya Google Play Store, basi itakubidi kwanza uiruhusu simu yako iweze kuinstall application ambazo zimetoka nje ya Play Store, kwa sababu Google wanaamini wanazikagua applications zinazokuwa zinawekwa Play Store. Kwa hiyo ni application pekee ambazo wanazipokea bila shida. Ila kama wewe hujawahi kuinstall, kwa hiyo itabidi uende setting, alafu unakwenda hapa unknown sources, una allow, una tick box, wanakuonya lakini una tick, basi unaendelea sasa. Kwa hiyo hapa kama nikijaribu kuinstall itakubali install. Haya, imemaliza. Kwa hiyo ninachokifanya tunaifungua. Kwa hiyo inaomba permission, mimi nairuhusu tu hata bila shida, kwa sababu WhatsApp lazima itahitaji kupata picha. Sasa nakwenda kama taratibu za kawaida tu, 738 57 2747, continue, allow. Message imefika. Kwa kawaida WhatsApp huwa wana detect wenyewe, kinaona hii hawajaiona, basi haina shida, nitaijaza tu. Namba ni 300 132, kwa 300 132, nairuhusu. Basi tayari mimi nilikuwa hii namba ilikuwa ipo WhatsApp tayari, kwa mimi nita restore. Kama wewe hauna basi utaivuka hii step, hautaipitia, lakini kwa mimi nilikuwa nayo tayari. Sasa tayari nimeshamaliza ku restore message zangu. Jina snoohTECH, piga next. Kwa hiyo inataka niandae backup, lakini mimi sasa hii sihusiki nayo kwanza, ngoja niweke never, niendelee na shughuli zangu na setting nyingine ili niweze kuonyesheni. Close. Hivyo nakushukuruni sana. Kama ni mgeni kwenye channel hii, naomba usubscribe, na kama umeipenda video naomba ulike na usisahau kushare pia. Asante.